Info Channel. Subscribe now.
Brother Mwenda hapa, Ndahani Mwenda anasema watu wengi wamepita hapa sasa hivi wanajitegemea na maisha yao, lakini bado kuna wengine ambao wanalelewa hapa na wanapatia misaada mbalimbali. Ni vizuri basi bro tukapata historia kidogo ya kituo hiki, kina ukubwa kiasi gani, labda chanzo cha kuanzishwa ni nini?
Kwanza kituo chetu sasa hivi kina miaka karibia 21. Kimeanza mwaka 1998. Mwanzilishi ni bwana mmoja anaitwa Evans Tegete. Yeye ndo mwanzilishi na mpaka sasa hivi ndo mkurugenzi. Kituo kilianza mwaka 98 baada ya Evans kwa amemaliza form 6, alikuwa anasoma mkoa wa sekondari. Alivyorudi Dar es Salaam akawa anafundisha tuition kwa ajili ya akiwa anasubiria matokeo ya form 6 ili aweze kwenda chuo. Kwa hiyo katika kufundisha, bahati mbaya sijui nzuri niseme ni kwamba alikuwa anafundisha lakini baadhi ya watoto walikuwa hawezi kumlipa. Kwa hiyo sasa ilikuwa inamuia vigumu yeye kuwafukuza kwa sababu na yeye pia alisaidiwa. Alisaidiwa katika kusoma kwake toka pre form 1 kwa sababu pale Mafinga Don Bosco alisoma kuanzia pre form 1 mpaka form 4, alafu akaenda A level Mkwawa. Kwa hiyo hii ikawa inamuia vigumu, anaweza kuwafukuza watoto ambao hawana hela. Anasema anaishi na labda na mama, naishi tu na shangazi, sina hela. Kwa hiyo ikawa inamuia vigumu. Kwa hiyo baada ya hapo yeye akawa ameendelea kufundisha na bahati nzuri ni yuko vizuri kwenye Kiingereza, alisoma Chijelo. Kwa hiyo akawa anafundisha watoto wengi wanakuja wanasoma pale, na anadai alikuwa anafundisha eneo kama baa, kwamba anafundisha asubuhi, jioni ikifika watu wanafanya biashara, kwa hiyo inabidi afunge, hamna darasa tena. Kwa hiyo hiyo hali ikapelekea kwamba yeye akawa mtu kama wa kuhamahama, yani hana sehemu maalum, alikuwa amepanga chumba kimoja. Kwa hiyo baadaye katika watu kumsikia sikia, kwa sababu yeye alikuwa ni maarufu maarufu Tabata Mawenzi, Brother Evans, Brother Evans. Kwa hiyo akawa anapata sehemu tofauti tofauti kwamba leo atafundishia hapa, labda mwezi, siku kadhaa, hilo eneo labda linachukuliwa. Kwa hiyo lakini mwaka 2000 alipata trip ya kwenda Nairobi. Alikwenda kule kama past pupil wa Don Bosco, kwa sababu akisaidiwa na Don Bosco. Kwa hivyo kwenda kule akakuta Wakenya wanaishi na watoto wenye virusi vya ukimwi, watoto waliotoka mtaani, watoto walemavu. Kwa hiyo naye akawa inspired kwamba kumbe mimi nafanya tu sehemu ndogo ambayo wenzangu wanafanya. Kwa hivyo rudi Tanzania mwaka 2000 hiyo mwishoni kuelekea 2001, alisajili taasisi sasa rasmi kwamba mimi nataka kusaidia watu, nataka kusaidia watoto wahitaji, watoto waliotoka mtaani. Na yeye alisaidia. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba akasajili taasisi kwa jina la Friends of Don Bosco, yani marafiki wa Don Bosco. Alipa jina hiyo kwa sababu alipenda historia ya Mtakatifu Don Bosco. Kwa Wakatoliki wale watakuwa wanajua Mtakatifu Don Bosco alikuwa ni mtu wa namna gani, alikuwa anapenda wajane, wazee, wafungwa, watoto wa mitaani. Kwa hiyo alipenda tu kituo chake kiitwe Friends of Don Bosco, lakini hakikuwa au hakipo kituo chini ya kanisa au taasisi yote. Yeye ndio mkurugenzi, yeye ndio mwanzilishi, na kituo kinaendeshwa kwa misaada ya Watanzania kwa asilimia 80 wa Tanzania wa kawaida ambao wanakuja kituoni kila siku, anayeleta sukari, anayeleta chumvi na sabuni. Yeah. Kwa hiyo alivyotoka hapo mwaka 2001 akahamia Kimarasuka pale karibia na kanisa Katoliki Mavuluza. Alihamia pale baada ya mama mmoja wa asili ya Kihindi alikuwa anaishi pale, alikuwa nyumba kubwa, lakini wanawe walikuwa Marekani. Kwa hiyo alitaka kuondoka aiuze, lakini baadaye akawa amemsikia Evans kwamba Evans anafundisha watoto ambao wako toka mazingira magumu, lakini hana mahala pazuri pa kuishi, hana pa kuwafundisha. Kwa hiyo yule mama akawa amevutiwa naye. Kwa hiyo baadaye kwa sababu yeye Evans alikuwa anajitambulisha kwamba yeye amesaidiwa na Don Bosco, kwa hiyo mama alikwenda Don Bosco Upanga kwenda kuthibitisha kwamba Evans ni kijana wao, na kweli akathibitisha kwamba Evans ni kijana wao. Akamwambia basi mimi nawapa hii nyumba, lakini kama mtaona inapendeza basi mtampa Evans aweze kuwasaidia watoto. Kwa hiyo mama akakutanishwa na Evans na kule Don Bosco Upanga, kwa sababu alikuwa anamjua Evans na walimsaidia, walifanya namna kuhakikisha yule mama anamkabidhi nyumba Evans. Kwa Evans mwaka 2001 mwishoni akatoka kule Tabata Mawenzi akahamia Kimarasuka. Yeah. Kwa hiyo toka ameanzisha kituo mpaka leo ni miaka karibia 21, na kituo kimesaidia watu wengi, wamepita zaidi ya vijana 300. Sababu kituo na vitu viwili ninachokifanya. Nafanya kazi ya kuwalinda watoto au vijana wanaofika kituoni, kwa sababu sio wote ni watoto, wengine ni vijana. Lakini pia nafanya kuwaendeleza. Kituo kinaamini katika elimu. Mimi mwenyewe ni mfano mmoja wapo. Mimi nimefika nipo kidato cha kwanza na mpaka nilivyomaliza kidato cha sita nikaenda FM kwa soma bachelor banking and finance. Lakini kuna watu wengi ambao wengine sasa hivi wanasoma PhD, wengine wanasoma masters, wengine wanafanya kazi benki, wengine ni engineers, wengine ni lawyers, wengine statistician, wengine economists. Kwa Ni familia ambayo sisi huwa tunaita familia, ni familia ya watu wengi. Tuna ITs, tuna watu wa kila namna, tuna walimu ambao wengine sasa hivi washaajiriwa, wengine wako vyuoni wanasoma. Mwaka jana mwaka 2018 wameweza form 6 9, 6 walikwenda degree, watatu wakufanya vizuri sana wako diploma. Mwaka huu wamemaliza form 6 wanne, wote wamefanya vizuri and I hope so watakwenda chuo nao kama wakipata mkopo. Lakini pia mwaka huu wameenda form 5 7. Kwa hiyo kituo chetu kina mafanikio ingawaje hakina mfadhili wa kudumu toka kimeanzishwa mpaka leo, lakini tunawategemea Watanzania mmoja mmoja na vikundi wanaokuja kutusaidia kwa kulipa ada za watoto, kuleta sabuni, kuleta sukari, kuleta chumvi, kulipa umeme, kulipia maji na vitu vingine vingine. Kwa hiyo tunakaribisha pia Watanzania waendelee kutuunga mkono, kwa sababu hapa sisi tunapafanya kama nyumbani, kama nyumbani kwa watoto wengine, ambapo watoto hapa wakija wanapata huduma zote kama nyumbani. Sisi hatuishi kama kituo, tunaishi kama nyumbani. Yeah.
Kutoka Friends of Don Bosco mpaka Watoto Wetu Tanzania, nataka nifahamu hilo, lakini vile vile nasikia mna sehemu nyingine mkoa wa Tanga.
Ile Friends of Don Bosco ilituletea shida. Ilituletea shida kidogo. Nakumbuka kipindi mimi niko O level, ilikuwa kwamba akienda sehemu kijitambulisha sisi Friends of Don Bosco tuna shida ya ada au tuna shida ya kitu fulani. Watu walikuwa wanasema, wanaangalia tu ile Don Bosco kwa sababu Don Bosco ni shirika kubwa duniani. Kwa wanasema Don Bosco mnakosaje ada, mnakosaje hela ya umeme? Kwa kwambia no, sisi sio Don Bosco unayejua, sisi ni Friends of Don Bosco. Sasa ukimuelezea mtu kwa nini sisi tujiita Friends of Don Bosco, it take time kukuamini. Kwa hiyo mwaka 2012 hadi 2013 tukafanya mchakato wa kubadili jina ambalo lilikuwa ni unique, ambalo mtu kimtajia anaweza akajua ha, okay, kumbe hawa ni watu wengine. Kwa hiyo tulitoka kwenye Friends of Don Bosco kwa sababu kubadili perception au mind za watu za kudhania kwamba kituo chetu si kipo chini ya kanisa, kituo chetu kipo chini ya taasisi nyingine. Lakini ukweli ni kwamba taasisi yetu ni huru, mkurugenzi ni Evans na sisi wengine tupo tunamsaidia, ambao sisi wengine tunasema ni nyumbani. Kwa hiyo tulitoka kwenye Friends of Don Bosco kuwa Watoto Wetu Tanzania ili kujitofautisha au kujipambanua na hiyo Don Bosco watu wanaoijua duniani. Lakini pia wamezungumzia eneo si Tanga, ni Msata. Tuna eneo pale kijiji kinaitwa Mazizi, tulinunua mwaka 2011. Tuliwachangia kidogo pale wana kijiji, tuliwapa milioni 7 wakawa wanajenga zahanati.
Msata ipo Tanga?
Hapana, iko Pwani.
Pwani, okay.
Yeah, kwa tuko pale kabla hujafika Msata Center pale kijiji kinaitwa Mazizi. Kwa hiyo tulikuwa najua pale Kimarasuka ambapo tumekaa kwa miaka karibia 16 ambapo tulihama mwaka 2017. Kwa najua tupo karibu na hifadhi ya barabara, ipo siku tutahama, kwa hiyo tulijiandaa. Kwa hiyo kule Msata tuna ekari 40, tumeshajenga tayari kidogo hostel ya wavulana wakubwa form 1 mpaka form 6, lakini pia wasichana form 1 mpaka form 6, lakini pia tuna nyumba ya staff, lakini pia kuna benki moja mwaka jana ilitujengea madarasa mawili, lakini pia mwaka huu pia benki hiyo pia bado inajenga madarasa mawili, kwa sababu lengo letu sisi ni kuwa na shule. Kwa mwaka huu tuna watoto na vijana 57. Wanne ndio hao nishasema wamemaliza form 6, kwa baki 53. Lengo letu kubwa ni kwamba tunapata shida kwenye kulipa ada. Wa sekondari wengi ada yao ni kubwa, 1.5, 1.7 kwa wale madarasa mitihani. Kwa hiyo tunataka kufanya kwamba tukiwa na shule tutapunguza gharama za kuendesha kituo, kwamba watoto wale wote wa private au ambao hata wamefaulu shule ya serikali tunaweza wakasoma kwenye shule yetu, kwa sababu sasa kama nilivyoeleza hapo awali kwamba tuna expert wa kila namna, kwa sababu mtu ambaye ni mwanasheria tukimwambia afundishe Kiingereza anaweza akatusaidia, lakini pia mhasibu anaweza akafundishia, engineer anaweza akafundisha hesabu. Kwa hiyo tunafanya hiyo namna kwamba tuweze kupata shule yetu na tuweze kujenga kituo cha kisasa. Lakini pia sio kwamba vijana wote waliopita hapa wamefikia chuo kikuu, hapana. Kwa hiyo pia baadaye tuna plan ya kuwa na vocation training, yani chuo cha ufundi, kwamba ambaye tunaona uwezo wake hawezi kwenda chuo kikuu tunampeleka pale akajifunze, kama ni kuchomelea, kama ni kushona, kama ni kufanya, ili lengo la kituo ni kwamba kijana aliyetoka hapa aweze kujitegemea yeye mwenyewe. Kama mimi nafanya shughuli zangu, mimi mara nyingi mimi naandika, ni mwandishi, lakini pia nafanya biashara kidogo. Kwa hiyo nataka hivyo kwamba mtu ambaye atashindwa kwenda chuo kikuu basi aweze awe na skills ambazo zitamsaidia yeye akienda mtaani aweze kaisha, asiwe tegemezi.
Ni watoto ama vijana aina gani ambao wanakuja hapa? Ni wale ambao wapo mtaani tu ama au mzazi anaweza kumleta mtu kwa sababu mzazi ana uwezo?
Ndio maana kituo chetu sisi tunakiita kituo cha watoto wahitaji. Kwa hapa waliopo wote sio yatima tu. Hapa tuna watoto wahitaji. Kuna wale ambao baba na mama wapo, lakini baba na mama wameachana, lakini pia hawana uwezo wa kumlea mtoto. Watoto wapo hapa. Kuna wale ambao baba labda amefariki, mama amebaki, lakini hawezi kumhudumia. Kuna wale ambao baba na mama wote hawapo, au kuna wale ambao mama yupo, baba hayupo, au baba yupo, mama hayupo, lakini Hana msaada mtoto. Kwa watoto wote si wa aina zote tunao. Ndio maana kituo chetu tunasema sisi kituo cha watoto yatima tu, ni kituo cha watoto wahitaji. Hawa watoto wote ni wahitaji, kwa sababu kuna watoto ambao wengine wako wametoka vijijini huko walichukulia kama house girls, familia zao ziliahidiwa kwamba naenda kumsomesha kwa sababu hawana uwezo kijijini, wakadanganyika wakawapa watoto, lakini walivyokuja huko akawa house girl. Kwa hao watoto huwezi kusema ni yatima, mtoto babake na mama yupo, lakini hawana uwezo wa kumhudumia. Kwa watoto wote wako hapa. Kwa hiyo tuna watoto aina zote. Watoto waliotoka mitaani, watoto waliotoka kwenye familia na kadhalika.
Sasa changamoto gani mnakutana nazo hapa ukiacha mbali ile ya shule ya ada?
Changamoto ambayo tunakutana nayo ni kuwafanya wawe kitu kimoja. Kama nilivyosema, sisi hapa ni familia tunaita. Kwa hiyo tunawafanya waishi katika mfumo wa familia, yani kwamba waonane kwamba huyu ni dada, huyu ni kaka, huyu ni ndugu. Kwa sasa kuwaleta watu wa aina tofauti wenye background tofauti tofauti, kwamba huyu katoka Kilimanjaro, huyu katoka Dodoma, huyu katoka Mara, wote wawe na tamaduni moja ni jambo gumu sana. Kwa hiyo tunapambana, lakini tunapambana kuhakikisha kwamba wao wanakuwa kitu kimoja, wawe katika utamaduni mmoja, kwa sababu sisi familia yetu pia ina utamaduni kwamba mkikoseana mnaombana msamaha, sio mnapigana, sio mnanuniana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Na kwa bahati mbaya sisi familia yetu au kituo chetu hakina walezi au staff wengi, kwa sababu moja kwamba hatuna fedha za kuajiri. Kwa hiyo sisi wengine ambao tumenufaika na hichi kituo tunakuja kusaidia kwa sababu tunajua mazingira ya kituo chetu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunayo, kwamba kuwachukua watoto wa tamaduni tofauti kuwaweka wawe kitu kimoja ni jambo ambalo linatusumbua sana. Lakini tunahakikisha kwamba watoto wanakuwa kitu kimoja. Na kingine kinachosaidia ni kwamba watoto tunawapeleka shule. Kwa hiyo wakienda shule kidogo kuna tamaduni fulani ambao wanafundishwa. Kwa hiyo na sisi tukija tunaongezea, tunawashape katika wanakuwa katika njia moja.
Sasa mtu akitaka labda kuja kutoa msaada, kutembelea hapa watoto kuja kuwaona, atafikaje hapa?
Sisi kwanza tuna website ambayo ni www.watotowetutanzania.org.tz, lakini pia tuna namba ya Mr. Evans ambaye ndio mkurugenzi wetu ambayo ni 0713 22 52 67. Lakini pia mimi mara nyingi nahusika kwenye masuala ya kutoa taarifa za kituo. Najua watoto wanaodaiwa ada, watoto ambao wameshamaliza ada, watoto wenye shida gani shuleni, lakini pia unaweza katafuta hata mimi pia, namba yangu ni 0714 77 96 27.
Tanzania kwa sehemu gani? Dar es Salaam?
Kwa sasa Watoto Wetu Tanzania iko katikati ya Mbezi ya Kimara na Goba. Kwa hiyo mtu ambaye anatoka labda Ubungo au anatoka Buguruni au anatoka Kinyerezi, akifika pale Mbezi mwisho anapanda basi inayoenda Kawe ama Makumbusho inayopitia Goba. Sisi tupo karibia na njia panda ya Makabe ama Mbezi Luxury, sehemu maarufu sana. Kwa hiyo akifika hapo ataona kibao chetu kimeandikwa Watoto Wetu Tanzania. Lakini pia atakayepitia Mbezi Beach akitoka Goba mpaka pale njia nne atakuja karibia kwa njia panda Makabe, ataona kibao chetu kimeandikwa Watoto Wetu Tanzania, na kuna vibao vingine pale mtaa wa Abdul, lakini chetu kikubwa kimeandikwa Watoto Wetu Tanzania. Kwa baada ya hapo watakuwa akafika, kwa sababu tupo karibu sana na barabara.
Watoto hapa wanashiriki michezo, kazi za labda za kujitegemea hivi?
Watoto wetu sisi wanashiriki michezo, wanacheza kama ni lede, kuruka kamba na vitu vingine vingi, kwa sababu amekuwa no, yeye ni mwigizaji.
Mwimbaji?
Nadhani kuna tamthilia moja nadhani ipo, yeye anaigiza. Kwa hiyo yeye ametoka hapa. Sisi hatuzuii watoto ama vijana. Pia kuna kijana wetu mmoja alishawahi kuwa hapa, alikuwa kwenye ile timu ya vijana Tanzania walioshinda, wale watoto wa mtaani walioshinda kombe la dunia Brazil.
Brazil, eh?
Kwa sisi hatuzuii. Hapa kuna watangazaji pia. Kuna wengine anasoma journalism sauti huko, yeye mwenyewe Dora anasoma pale DSJ, na anafanya kazi zake za uigizaji. Kwa hiyo sisi hatuzuii watoto kushiriki michezo, lakini pia katika kazi tunawafundisha. Hapa kuna mpishi ambaye anawapikia chakula anapokuwa wako shule, lakini jioni kuna mama matron yupo anawaelekeza, kwa sababu kuna watoto darasa la 7 na 6, jinsi ya kupika, kufua na vitu vingine, kwa sababu mwisho wa siku watakuja kujitegemea, watakuja kuwa waume za watu, watakuja kuwa wake za watu. Kwa hiyo hatuwalei ile kimayai mayai anasema yeye. Kwa hiyo tunawafundisha kazi nyingi, kufagia nyumba, kudeki, vitu vingi tunawafundisha kazi za mikono.
Sasa nikutanie wewe ni Liverpool.
Yeah, mimi ni Liverpool.
Mwaka jana amechukua hiyo.
Yeah, mimi ni bingwa wa Uingereza.
Mwaka huu vipi?
Mwaka huu kama kawaida, mwaka huu focus yetu ni ubingwa wa Uingereza, maana tuna miaka mingi. Mimi sijawahi kuona Liverpool imebeba ubingwa wa Ulaya, wa Uingereza. Kwa hiyo nimekuwa nikiona kibeba bingwa wa Ulaya. Kwa hiyo na leo Chelsea anakufa. Yeah.
Mwendo poa bro, shukrani sana.
Nashukuru, karibu sana.
Gangana Info Channel, subscribe now.